This is Destiny TV.
Na mtazamaji, natumai usalama popote ulipo, ikiwa ni siku ya Jumatano kama kawaida. Kipindi ni Nyota ya Mwanamke na kukaribisha tena zaidi, ambapo huwa tunaangazia masuala ya mwanamke ama mtoto msichana ama mwanamke. Natumai uelewe, lakini tulisema kwamba si kwamba hiyo ni anuai ya kwamba mwanaume huwezi tazama, lakini uweze ukatazama, kama ni kuchangia uweze ukachangia, na pia mambo kadha wa kadha. Nimekuwa tu na rafiki akaniuliza nyota ya mwanaume iko wapi? Sijui pia mimi, lakini tutaitafuta, tukiipata tutaileta. Lakini kwa leo acha tuangazie tu nyota ya mwanamke, ambapo tutakuwa tunaangazia masuala ya usafi wa mwanamke hapa na pale. Na natumai ni mengi kwa sababu nimekuja kujua kwamba wanawake hujulikana sana kwa usafi, na wakati ambapo mwanaume labda anakutazama aone si msafi, pia bahati yako yaweza kuwa inaenda. Mimi nafahamika kama Nelius Wanjiru, na karibu sana ndani ya kipindi cha Nyota ya Mwanamke. Leo tuna mabinti, tunawaita mabinti ama wamependeza tena sana. Acha tusikie kile ambacho wametuandalia siku ya leo. Tutakuwa na mazungumzo, na iwapo una swali pia waweza ukatutumia kupitia nambari ya rafa inayopita ndani ya screen yako ama ndani ya runinga yako, na pia ujumuike ndani ya mazungumzo yetu. Lakini kwa sasa acha tujue waliotutembelea. Tuanze kwako Susan.
Kwa majina ni Susan Njenga. Mi ni mwanafunzi KEMU, nafanya medicine, nasomea medicine, udaktari rather. Niko mwaka wangu wa 5. Kando na hiyo pia mimi ni model. Nilikuwa former Miss Kemu.
Yeah.
Na pia kidogo kidogo tukajoin siasa na mimi ndio vice chairperson Kemu, Kemusa Student Council. Yeah.
Well done. Naona tajriba unazo. Twende kwako Faith.
Kwa majina ni Faith Nekesa, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kimethodisti. Niko hapa kama mwakilishi wa idara ya elimu.
Naam, karibu sana. Sauti yako kidogo ya mtoto mtoto, lakini usijali, ana mengi, tusimdunishe. Aha.
Kwa majina naitwa Abigail Chepto. Mimi ni Miss Kemu, kama vile Susan amesema alikuwa the former, kumaanisha the current yuko.
Sasa ulichukua kutoka kwake.
Nilichukua kutoka kwake. Pia mimi ni mwanafunzi Kemu, niko katika mwaka wangu wa pili, nasomea udaktari.
Naam.
Na pia mimi ni Miss Team Environment Kenya, Meru County. Na ningependa pia wasichana na wanawake ambao wanaona hii kipindi wajue kuwa vizuri waitunze mazingira yao pia. Yeah.
Tukisema mazingira tusitunze tu kuokota makaratasi kule nje, lakini tuanze na sisi. Mtazamaji, nilikuwa nasoma mahali nikapata ya kwamba kulikuwa na quote ambayo ilinipendeza, nitaisoma tu kwa maana sijaishika vizuri. Inasema take care of your body because it is the only place you can live in. So usipojiangazia ukisema kwamba sitaoga, sitafanya, kwanza msimu huu wa baridi, sijui kama umeona mambo yakiendelea katika mitandao ya kijamii, lakini moja kwa moja tusipoteze muda mtazamaji, tuingie katika mada yetu ya kwanza, na tukiangazia usafi ndani ya mwili wa mwanamke, tutaangazia mambo ya nywele. Wajua kuna wengine wanaweka tu nywele inagonga miezi 6 hivi, sijui kama ni vizuri, lakini tutajua. Kuna ile pia usafi wa uso, mwingine anapaka makeup yenye sio yake, mwingine anaachilia uso wake. Atakuwa pia tunaenda katika swala sugu ya private parts. So usiende mbali, kuwa pamoja nasi. Kama una swali tutumie, tutakujibu, na pia kama una mazungumzo ya kuungana nasi ndani ya mjadala, karibu tena sana. Tuangazie kwanza swala la usafi wa nywele. Sijui Faith utatusaidiaje nywele yako itakata, lakini tuanze kwako Susan.
Well, usafi wa nywele, I think that's the most important thing kwa mwanamke.
Naam.
Kwa sababu mtu akikuangalia, ukipatana na mtu anaanza kuangalia kutoka juu. Unaona, kuteremka. Sasa akinotice nywele iko shaggy kidogo, unapata hiyo impression ya kwanza imeharibika.
Imeharibika.
So for the ladies I think kutunza nywele ni kitu ya muhimu sana. Like unafaa ku make sure hata kama umeweka hairstyle, kama ni weave, ni wig, nini, unafaa una make sure at least isiwe imetoka toka ama yani just keep your hair clean. Kama uwezi basi unaweka kama ya Faith. Unaamua tu unainyoa.
Unainyoa tu Faith, ulishindwa kuweka nywele au?
Unainyoa.
Sikushindwa.
Aha.
Mwenyewe.
Nilipenda tu kuweka nywele fupi.
Ulipenda tu fupi.
Yeah.
Ni nini husababisha wasichana wengine kuachilia nywele zingine za nuka?
Labda mtu hajui kuosha nywele, sababu kuna taratibu ama steps za kufuata unapoosha nywele, mwingine hajui kabisa.
Hebu tupate hizo taratibu kiasi.
Sasa taratibu, mtu anapotoa nywele zake, mwanzo anahitaji kuzichana hizi ili ziachane, afu baadaye anaosha na maji warm, si maji moto ama maji baridi. Anahitaji kuosha na maji warm, anatumia sabuni ya kuosha nywele, afu baadaye anatumia conditioner i soften nywele. Afu baadaye anaweza blow dry, na kama hana blow dry, mwenye anataka kuweka nywele natural kabisa, anaacha nywele zake, anazipanguza kabisa zipoteze maji, lakini si kwenda kwa jua kuacha nywele zikauke. Hapana.
Sababu jua nimesema hivyo kwa sababu wakati mwingine mko tu hata kwa gari, mmetulia tu vizuri, ama kanisani ama mahali tu mmetulia, lakini mwanamke tu anaingia, kunakuwa tu na confusion. Atukuje kwako model, tuongelee kama model. Mtu anafaa kuweka nywele kwa siku ngapi, miezi ngapi, ama inategemea na pesa ama kitu gani?
Yeah, naweza sema that si pesa peke yake. Like money cannot be the only factor ina determine for how long unafaa kuweka nywele yako. But pia unafaa kuelewa nywele yako. Ka vile wewe unaelewa mwili yako, chenye unatumia, ka unatumia makeup fulani, it may not work for me. The same way your hair may not be the same as another person. Unafaa kuelewa mimi nikiweka nywele yangu kutoka hii wiki to hii wiki itakuwa vizuri.
Sure.
Na pia unajua kuna mtu mwingine anakaa nayo for one week for their own reasons. Lakini wacha nijitumie kama mfano. Siwezi kaa na nywele sana kwa sababu ya vile nywele yangu iko. But haimaanishi maybe kama sina pesa, the only way ni kusuka ama kufanya vitu zingine.
Sure.
There are other ways you can do to make your hair look neat. There are so many ways you can style your natural hair na isikuwe tu all the time unaenda salon.
Sure.
So kama unafikiria maybe huwezi afford kwenda kutengeneza nywele yako, unaweza tengeneza hiyo natural hair yako. You can just wash your hair very well and style it. There are so many styles and you will look good.
There are so many styles. So usiachilie nywele ukasema oh, mimi hulipwa monthly tarehe 31 ndio natoa na eka nyingine. Kuna zingine hazileti shangwe. Na wakati ambapo labda umeenda kazini ama shule, uko tu darasani watu tu wanakuangalia. Ingine imetokana kama ni braid, kama ni nini, watu wanashangaa. Lakini nguo umevalia vizuri, lakini nywele inakuangusha. Kwa hivyo kuna njia nyingi, na pia ikikushinda hatusemi ni vibaya kunyoa. Atukue na mfano kama wa Faith. Atukuje kwako Susan, sijui kama kuna some of hairstyles ambazo ukitazama mtu hafai kuziweka ama hairstyle zote zina fit kila mtu.
Well, ikifika kwa hairstyle ni kama tu mavazi. Unafaa kuchagua kitu kulingana na mwili yako. Si ati vazi fulani mimi nitaivaa itakaa vizuri kwangu, nikimpatia yeye unaona kidogo haitakaa vizuri kwake. The same way pia na nywele.
Sure.
Kuna kichwa ni tofauti. Kuna wale wako na kichwa kubwa, kichwa ndogo, forehead kama yangu. Kuna wale nywele inaanzia hapa, kuna wenye nywele inaanzia, unaona? Tunatofautiana kabisa. Hairline kuna yenye iko sawa, kuna yenye iko kidogo. So unafaa kuunderstand kichwa yako, nywele yako, hairline vile iko, so that ukichoose hairstyle unachagua ile yenye itakufit.
Naam.
Unaona, kuna watu unapata mtu anapenda kuweka nywele na style inakuja side moja maybe kwa sababu ako na upara mahali. Yani unafaa kuunderstand mwili yako, kichwa yako, nywele yako. Kama uko na kichwa ndogo basi nataka unaweka hairstyle nyingi ndio kichwa ikae a bit.
Ndio kichwa iko kubwa.
Kama uko na kichwa kubwa unafaa unaweka hairstyle yenye iko si kubwa tena ndio mtu akuangalia. Ah, jamani, unaona? So unafaa pia kuunderstand. You just understand your head, understand your hair, understand yourself. Na pia unachukua hairstyle yenye si ati unatoka hapo umevaa green, umeweka nywele green, yellow na umeenda kwa ofisi, unaona?
Na yellow.
So those are some of the things you need to also consider.
Ni kweli kabisa. Kwa natumai tunazidi kusoma, na pia tulisema iwapo una swali basi uweze kutumia swali, na ni vizuri kuangalia kichwa chako, kwa sababu wengine mtu anaenda salon na anatumia pesa nyingi, lakini Nywele hata haimtoi ama haionekani vizuri, na kama ni vigumu pia kujua kichwa chako na hairstyle yako, I think Google zaweza zikatusaidia. Waweza kuja pia kwa fashionist kama hawa, unamuuliza tu. Alafu pia tukue na hiyo utaratibu wa kazini, kanisani, harusi, kuna hizo occasions tofauti. Usivalie vitu, yani usiweke nywele fancy hairstyle uko ofisi, una disrupt sijui nini everything, but tukue tu katika utaratibu. Kama una swali ndani ya usafi wa nywele unaweza ukatuuliza, ama pia kuna kile ambacho unahisi tumekiacha unaweza kutuuliza. Tuongelee kidogo, kwa sababu uso uko na vitu vingi. Watu wengi huwa hawasafishi masikio. Sijui tu anasikia mwelekezo wangu anacheka kidogo, sijui kwa nini masikio. Wajua masikio ni part of the body, it is an organ. Sijui huwa inasafishwaje ama for how long, because tukiwa watoto ulikuwa tunaambiwa kuja ulale hapa unatolewa, lakini saizi tushakuwa wanawake wakubwa, lakini imekuwa ni vigumu. Unaona tu mtu anaosha uso anakwenda zake.
Nadhani vile wazazi wetu walitulea, ulikuwa unaitwa ukuje utolewe.
Kweli.
Inafaa kuwa mfano hata wa sasa hakuna kitu imebadilika. Mwili wako ni ule ule tu. So unafaa kuwa pia unaisafisha kama vile ulifunzwa.
Kwa hivyo usipuuze. Sijui Faith, ni vitu kwa sababu ukienda katika mashinani pale na sijasema mtu wapata mtu anachukua kile kijiti cha kiberiti anakitumia hivi, lakini sijui kama kina madhara, kwa sababu pia amesomea tajriba ya udaktari, sijui kama kina madhara kiasi.
Well, unaona hata hizi zenye tunatumia, zenye tuna buy from the supermarket, yote it just depends, you need to be very gentle with your ears because pia hiyo inaweza cause madhara.
Sure.
Ni vile tu iko na cotton ndio kidogo inapunguza the risks, but ideally kitu yote unaingiza kwa masikio, mwanzo unafaa ku make sure ni safi. Ile kijiti cha kiberiti, how sure you maybe hata hiyo ndio ilitumika kuwasha gas ama kuwasha jiko, umekuja umechukua umetumia kwa masikio.
Kabisa.
So we need to understand that this is also part of our body na iko ndani. Anything unaingiza unapata unaweza jikwaruza, uchafu nini, unapata mtu anapata kitu kama meningitis for example, unaona? So you need to be very careful na nini unatumia kwa masikio, plus unataka kusafisha masikio, so ukiingiza kitu chafu Exactly, yeah.
Unaongeza uchafu. Ni automatic tu, lakini angalau usikuwa unasema masikio inaoshwa once per month. I think unafaa kuiosha pia, ukioga unaiosha. Na sijui tunapoendelea hapo, tuangazie swala la meno pia. Kuna watu ambao hunuka meno, sijui kama ni kukosa usafi wa meno ama tu ni nature.
Kuna wale wenye hunuka like ni nature iko tu ndani yao. Then kuna wale kwa sababu ya kutotunza meno yao vizuri inanuka. So inafaa ukuwe unasugua meno yako baada ya kukula kila mara. So usipofanya hivyo ndio maana unapata hiyo harufu.
Usipofanya hivyo ndo wajua, kuna mtu alikuwa amenichekesha kiasi ya kwamba msichana ni mrembo tu vizuri, umemsalimia vizuri lakini anapokuambia niko poa, niko smart, unabaki kupigwa na butwa kwa sababu ya harufu ambayo inatoka mdomoni. Sijui Faith, unaweza patia watu ushauri upi, labda kuosha meno hata kama ni wale ambao wananuka?
Okay, ushauri wangu kwa watu ambao hawasugui meno yao, mtu afaa kuwe na toothbrush na dawa ya meno. Unasugua meno kila baada ya kula. Watu wengi hupuuza kubrush meno baada ya kula supper. Yeah. Hapo sasa ni upata watu wengi kabisa mtu ananuka mdomo sababu ana assume juu anaenda kulala, haendi kuongelesha mtu.
Na wale huongea katika ndoto. Lakini I think ni self discipline ama aje, Susan?
Ni ukweli kabisa. Na pia unajua kuna sababu nyingi ya mbona mtu ananuka mdomo. So that is why pia kuna vitu kama mouthwash. Hizo ziko available kwa supermarket. Unapata kama kuna hiyo shida ya kunuka mdomo, unasugua meno lakini bado kuna hiyo harufu mbaya, then unaweza tumia mouthwash. Or pia kuna hizi chewing gums. Yeah, unatafuna tu inakupatia fresh breath.
Ni kweli kabisa, na tumesema tukikugusa usijali, natumai Kusaidia kwa sababu watu wengi unajua ukiwa shule zile za upili, high school, ulikuwa tu unajua kubrush meno ni asubuhi, ilikuwa tu kama routine. But the more you grow and the more, natumai pia kuna watoto ambao wanatutazama, si lazima ukaambiwa na mzazi ati brush meno, but you have to do it as a routine and also as a self discipline. Pia hapo kwa meno tutoke kiasi, tukuje sasa katika ile facial ya mtu. Kuna watu ambao hutokea pimples nini, na sio wakati tu ambapo wako katika MP, but tunaona tu mtu amepaka mafuta fulani, haimpeleki vizuri. What are we supposed to consider?
Well, kwa hiyo kila mtu ako na uso tofauti. Kuna wale uso zao ni sensitive sana. So the same way vile tu tulisema, you need to know your body. Unafaa kujua mimi mwili yangu hii ndio mafuta nafaa kutumia. Ni kitu nikichanganya mafuta inaniharibikia. You take care of your body vizuri. So that is one thing people need to understand. Unajiunderstand ni mafuta gani yaniharibikia, unatumia hiyo. And then pia kama wewe uko na pimples, kuna dawa nyingi kwenye chemist, unaweza enda ununue na unapaka na hizo pimples zinaisha. Pia zile black spots, kuna dawa, okay, haitaisha kabisa lakini at least itapungua. So you need to also take care of your face. Na kama ni kunawa uso, unanawa vizuri, maji warm kwenye nini, unapanguza vizuri. Kama ni makeup unapaka pia, you need to also protect your face. Unaona? So these are just some of the things people, small small things people ignore na inawa affect uso. Pia pillow. Pillow inafaa kuwa safi. Unajua hapo ndio unaweka uso, kama pillow si safi, basi you expect kupata reaction kwa uso. And that is one thing people actually forget.
Even me, I never knew.
Yes, the pillow huwa inachangia sana. Kwa sababu unapata kama sisi wanawake, nywele iko na mafuta.
Kweli.
Umeweka kitu asubuhi umepata imepotea. So unapata hiyo mafuta yote wapi? Wengine wanalala bila kupanguza makeup. Unapata mtu analala pillow inakuwa chafu. Ama hata mate nini. So unapata alafu mtu anaweka uso.
Aha.
Yeah, yes.
Inakuwa shida, inakuwa shida.
Inakuwa shida. Yeah, true.
Natumai umesikia hilo pillow. Unajua watu wengi huwa hawaoshi pillow. Yaani hata kama ni ile nguo ya juu, pillowcase, unapata mtu tu anachapa nayo, akitaka kuosha anaosha duvet na anaosha tu bed sheet, pillow iji.
Pillowcase.
Itabaki tu hapo.
Lakini hiyo ni madhara kwa sababu kama uko na mafuta ya nywele, wajua mafuta ya nywele haifai kuguza uso. Kwa hivyo wakati ambapo umelala inakuja kwa uso. Kama uliota jana, kama ni wale watu huota na kuangusha mate, unaiweka kwa uso ya kesho, ya kesho kutwa. Kwa hivyo ni vizuri tuwe tu wasafi kiasi, tuwe tu wasafi kiasi. Kuna hizi myths ambazo nazisikianga tu mahali mahali ya kwamba ukiwa sijui na pimples or if you want your face to be soft, kuna watu husema utumia mayai kuosha, wengine ndimu. Hebu mtuambie hizo. Faith, acha tuanze na Faith. Anacheka kiasi. Labda ni shabiki kama ni victim.
Okay, hapo kwa mayai kidogo sijasikia, lakini kwa ndimu nimesikia mtu anasema akijipaka hiyo maji ya ndimu inakausha, inatoa mafuta kwenye uso.
Ya ndimu.
Kwa wengine ina work, lakini si kila mtu. Yeah, mi kitu ninaweza sema hapa yafaa tuangalie tu usafi wa uso. Kama wanawake tunapopaka makeup, mtu anapaka foundation unalala nayo, umefunga pores zote. Hapo lazima utapata pimples. So kila kabla ya kulala unafaa uoshe uso, unatoa makeup yote, like unalala uso ukiwa fresh.
Oh, kwa hivyo wale ambao huwa hawaoshi makeup yamaanisha hizo pores zimefungwa hadi asubuhi, alafu amke uongeze tena.
Yeah, zinazibwa. Yeah.
Kwa hivyo unazifunga and then they bring pimples.
Yeah.
Haya, tunasoma. Sijui hawa watu wa ndimu, is it medical ama kuna some issues na effects?
I think ina depend na skin yako, because if your skin is sensitive na unaanza kutumia ndimu, it may react. Lakini kuna watu wenye wanaweza itumia na ikuwe sawa kwao. So it can help someone, it may not help you.
So inategemea tu na uso wa mtu.
Na pia belief. Kuna wale wataamini ni kweli.
Ni kweli.
Nywele utaambiwa upake uoshe na avocado itamea haraka. Mwingine atakwambia ufanye nini, so pia inategemea pia na unaamini nini.
Ni kweli hiyo avocado nimeisikia. Ni sawa sawa, twende sasa katika swala letu ambalo limetuleta hapa sana sana. Mwanamke, wakati ambapo unasikia mwanamke, Kuna vitu kadhaa ambazo hutenganisha mwanamke na mwanamume, na sana sana ni acha tu ni sehemu nyeti ama zile sehemu zetu za siri, na wajua wakati ambapo wewe ni mwanamke na uchungi hizo sehemu, mambo yanakuwa ni mabaya ama namna gani?
Kabisa.
Kuna wale nataka tuanze na hili. Kuna watu ambao huamini ya kwamba kuna makwapa, kuna huko na huko. Kuna watu ambao huamini kunafaa kunyolewa na kuna wale ambao husema never ever. Tusikie kutoka kwako kama daktari na pia kama mwanamke.
Well, wacha tuongee kwanza kama mwanamke tu. Mwanamke, mimi kwangu, opinion yangu, mi naweza sema kunyoa ni vizuri. Kwa sababu na imagine umevalia dress vizuri, a very nice dinner dress, umeenda unainua mkono, and then, okay. Pia kuna wenye watasema bora ni safi, bora hainuki, kwa sababu unajua pia ukiwa na nywele inachangia kusweat haraka.
Sure.
So kuna mwenye atasema bora ni safi and then haina shida. Lakini okay, kidogo kidogo si poa pia. Pia kule chini ni vizuri kunyoa kwa sababu unapata kama uko kwa menstruation hedhi unapata hiyo joto, umeweka pad, hiyo joto ina contribute to smell.
Exactly.
Pia tu hiyo joto hata bila pad yenyewe ina contribute. So mimi ninge advise kama ladies, it's good to always shave. That hiyo ni opinion yangu na advice.
Aya, tukuje kwako Faith.
Okay, kulingana na mimi naona ni vyema mtu akijinyoa. Mwanzo inakuondolea aibu kama alivyosema. Kwa mfano umeenda kwenye meeting, unabeba mkono, watu wanashangaa ule kuliendaje.
Ama ni ule mwimbaji kanisani, tuinulie.
Sasa haya, pia kule chini naona ni vyema unyoe, sababu kando na kwenda kupata hedhi, pia kwenda haja ndogo. Sisi wanawake tunajielewa, hata kama utajipanguza na tishu kabisa, mkojo utabaki baki kule kwenye nywele.
Ni kweli.
Sasa utabaki umenuka mkojo, unashangaa mbona unanuka haukojoi.
Na ulipanguza. Tukuje kwako Abigail.
Nadhani wamesema karibu kila kitu, labda kuongezea pia ni vizuri pia ujielewe that maybe wewe ukinyoa inakuletea shida gani na nini, ni ujue the other ways unaweza maintain, but maintain in a good way. Ni vizuri kama mwanamke ni kujijua zaidi, ujue mimi nafaa kukaa hivi hivi ndo mimi na feel more comfortable.
Sure.
But pia ujue ukienda hapo nje how you carry yourself and how you are says more about you, even kama una feel I'm so comfortable here.
Sure. And then kuna watu ambao wameamua ni kunyoa. Are there specific tools that you are supposed to use? Kwa sababu kuna mwingine anatumia wembe, kuna mwingine anatumia Gillette, mwingine makasi, mwingine sijui zingine sitaki kuzitaja kwa maana ni nyingi. Wajua wanawake tuna siri nyingi sana. What are those? Ama inategemea skin ya mtu, kwa sababu utasikia mwingine amenyoa na Gillette anapata ile mwasho, mwingine ananyoa na makasi anasema mimi sitaki. Are there specific ama inategemea body ya mtu?
Well, njia za kunyoa ni nyingi. We bora tu yenye unatumia haina chemical, haina anything, cause huko chini it's very sensitive. Huko kwa makwapa kuna chemicals nyingi watu wanatumia, but kule chini it's very sensitive. So kitu yenye watu wengi huwa wanatumia ni Gillette ama wembe. Well, why so many people complain, wanasema napata pimples, maybe ni juu hawajui jinsi ya kunyoa. Ideally, place yoyote ya mwili yenye unataka kunyoa, hata kama ni miguu, unatoa zile nywele, unafaa kwenda vile kama nywele inalala hivi, unafaa kunyoa in that direction, si the opposite direction.
Kwa hivyo unaenda na nywele.
Unaenda na nywele, sio kunyoa the opposite. The moment unanyoa the opposite ni kama unainua inua, sasa unapata baada ya muda una feel
Kama unajing'oa.
Hiyo ndio shida, ndio unapata watu wengi wanasema, "Ah, mimi nikitumia wembe, nikitumia Gillette nawashwa, mimi na prefer kutumia sijui nini," but ni jinsi ya kunyoa.
Aya, hiyo ni jinsi ya kunyoa. Sijui wewe unazinyoa namna gani ama vitu kama hivyo, lakini angalau tunapata mafunzo. Tukuje kwa hizi vitu hupaka zinaitwa roll on. Wakati ambapo una nywele, are you supposed or are you advised kuzipaka? Kwa sababu mi huona wakati mwingi ukizipaka na una nywele ni kama wazidisha ile sweat plus the smell of the roll on na the sweat and, ama iko tu sawa?
Nadhani unafaa kuitumia baada ya kunyoa. Okay, kama uko na nywele na unaipenda kuitumia hivyo ni sawa kwako, but mi ningedhani kuitumia kama umenyoa ni better.
Ni better.
Ni better because ni kama uchukue unaiongezea juu hiyo nywele yako na mafuta inaishikana, itakata not comfortable.
Ni kweli. Hayo ni baadhi ya mawazo kidogo. Tukuje katika uoshaji tunapotamatisha awamu ya kwanza, kuosha our organ hapo chini. Kuna mtu aliniambia hufai kutumia sabuni yoyote. Is it true? Faith?
Yeah, kidogo it's not, it is true because
And what is that that you're supposed to wash using?
Okay, ideally I think you're supposed to use water na mikono. I think maybe kama unaweza tumia maybe a stuff kama kitambaa that is soft. Yeah, but avoid using soap because iko na chemicals which can really affect you because our organs are very sensitive. Yeah.
Susan?
Well, nakubaliana na yeye, although kuna watu utasikia wanasema hapana, unaweza tumia sabuni ya kipande, yani wanakataza hizo sabuni ziko na harufu. Tuseme ukweli, Unaweza tumia sabuni ya kipande kwa sababu haina harufu.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini kusema ukweli, our bodies, they have a natural way of, yani kule chini it has a natural way ya kukaa bila kunuka. Nitakwambia hivyo kama wako wanajua. It has a natural way. Yani hiyo tu ni Mungu. Yeye alifanya tu hivyo. So what you need is just to keep it clean. Na maji moto na kitambaa, hiyo iko tu sawa. Si hata lazima utumie sabuni kila wakati, sijui ufanye nini. The body itself has a natural way of keeping it clean. So shida hiyo kuwa maybe unapata mtu hajui kupanguza kule chini. Anapanguza, anaacha kwingine kuna uchafu, so inaendelea kupile. So yeah.
Haya, hayo ni baadhi ya mafunzo ambayo tunapata. Abigail, tukuje kwako kidogo. Wakati tuseme nimeenda haja ndogo, hapo nimemaliza haja yangu, kuna ile tissue ama kuna, I think many people use tissue. Is there a specific way that you are supposed to kutoa yale mabaki ya makojo ama yale mabaki pale?
So ukitumia tissue baada ya kwenda haja ndogo unafaa kuanza kutoka mbele kwenda nyuma, kwa sababu ukianza nyuma kwenda mbele, you know our private part hapo mbele yenye naongelea ni very sensitive kama vile tumesema. So utakuwa unatoa uchafu ya nyuma kuileta mbele, na hivyo sasa utaji predispose to other infections. So unafaa kutoka mbele kwenda nyuma.
Sure. Shukran mpenzi mtazamaji, hilo ni jambo ambalo watu wengi hawalijui ya kwamba ukienda haja, hata kama mwanaume
Nyota ya wanaume.
Tukipata
Au mwanaume ni juu, lakini hey, nyota ya mwanamume ije. Lakini kama ni mwanamke, umesikia usianzie nyuma kwenda mbele, lakini unaanzia mbele kwenda nyuma, ndio ule uchafu uende tu nyuma ukiendanga.
Mbele kwenda nyuma.
Lakini ukianza juu kwenda nini, unaweza kuwa hata ulikuwa umeenda haja kubwa, labda vitu zikabaki pale, unazileta hapa, kwa hivyo kunakuwa na hizo infection. Ni baadhi tu ya mafunzo ambayo tunapata hapa ndani ya runinga yetu, kipindi kikiwa ni Nyota Mwanamke, ambapo tumekuwa tukiangazia usafi wa uso, usafi wa uso, tumeangazia masikio, meno na nini na nini, usafi wa nywele pia. Hapo kwanza tujichunguze sana. Kama umeona nywele yako ni ngumu ku maintain, eka natural vile tumeambiwa, na kama pia uko tu na kichwa kizuri unasema mimi nitanyoa pia, that is the best because even Faith is very pretty here. By the way, uko cute. Alafu pia tukaangazia swala la hiyo the private part, na iwapo una swali bado zidi kutuuliza, lakini kwa sasa nataka tuingie katika masuala ya dressing. Unajua wanawake wanapenda fashion, but mwingine anachukua nguo refu haimfit, mwingine anataka avae three quarter si yake, mwingine anaenda sijui nini kwa sababu nguo imekuja. And that's why we say many people go for expensive clothes but they don't hawatokei.
Look good in them.
Lakini unapata mtu anaenda pale Mtusha anachukua katop nyingine nini, but not your fault, maybe because you never knew how to match this and this. But in segment 2 tutakuwa tunaungana pia na mwana fashionist wetu tunamuita Jay Basi from Nigeria. Nakwambia kijana akajua kuvaa, atakuwa anatufunza moja kwa moja baadhi ya kuvaa hapa na pale, tukiwa pia na Susan, alafu baadaye tutakuja kutamatisha pamoja. Usiende mbali.
Stars do not compete, they just shine. And as the Destiny team, we are perfectly positioned to deliver the best and shine bright.
Top headlines, stories and people you might not be aware of, but should be.
Compelling moments.
If you're asking what's next,
If you have to follow every development,
if what's happening is vital,
if news is part of your life,
and if you want every headline, anytime,
we'll give you a front row seat to what's happening.
All this on Destiny Television.
We are gathered here today to celebrate the drawing together of two lives. This commitment is not to be entered into lightly, but with certainty, mutual respect, a sense of honor, and eternality.
How do you picture your perfect wedding? Have you ever dreamt of your wedding featured on television? Ladies and gentlemen, some things in life are not done every day. And when you do them, wisdom demands that we document for our consumption and posterity. Your wedding is one of the most important dates in life. Destiny Media Connections would like to stand with you and document in a way that only Destiny does. Talk about exquisite photoshoots, TV coverage, and a well-manicured video to help you create memories. Talk to us and book your space. Call 0721 140 831 or send us an email via contact@destinyfm.co.ke. Destiny Television, impacting your life. Every day, people leave their home to the market either to buy or sell. A majority do not have an idea on where to sell or where to get what they want. Why? What is not marketed is not known. Not advertising is like stopping a watch to save time. Worry no more. Destiny Television and Destiny Radio are here to connect you to your next client. Talk to us for your business visibility and improved sales. For more information, contact us on 0721 140 831 or 0724 156 703. Destiny Television, impacting your life.
Wanasema kuwa kila chombo kwa wembile na kiingiacho mjini si haramu. Ungana nami Joy Nyinge kila siku ya Jumatatu na Jumanne kwenye runinga ya Destiny nikujuze kwa habari motomoto na nikuelimishe zaidi kuhusu masuala ya afya.
Naam, na kwa vile kichango huchangiza, basi tumejumuika pamoja kwa lengo la kuyatimiza unayoyatarajia katika ulimwengu wa wanawake na maendeleo, bila kusahau masuala ya imani. Tupo kwa ajili yako. Mimi ni wako Nelius Wanjiru, na kila siku ya Jumatano na Alhamisi nimejihami magwanda ya meza ya habari ili nikujuze yanayokuhusu.
Naam, wasemao husema mtu mwenye akili si yule asikiaye kuogopa, bali yule aushindaye uoga. Na heshima ni kwa wale wasioupa mgongo ukweli, hata pale mambo yanapoonekana kufunikwa na giza au kutofurahisha. Wanakwetu wananiita Salim Beyu, na katika Destiny Weekend na kupakulia ukweli na uhalisia wa mambo, ikiwemo masuala ya vijana, umuhimu wa jamii na jamaa, na bila kusahau mdahalo wa mahusiano. Tupatane weekend.
Yamkini akupae kisogo sio mwenzio, na cha muhimu katika maisha ni kufuata mwelekeo ambao mwisho wake unakunufaisha. Niite Dennis Mutuma, na hapa kwenye runinga ya Destiny tunakupa habari katika ulimwengu wa siasa, kilimo na biashara. Tuko ngangari kwa ajili yako.
Ni takriban miaka 98 tangu matangazo ya kispoti yaanze kurushwa katika vyombo vya habari. Sababu kuu ilikuwa ni kuwajuza wale ambao hawakuja kutazama mchezo. Mimi naitwa John Java Kiania, nitakuwa na kujuza habari zote za kispoti kutoka kwenye kambi ya mazoezi hadi kwenye dimba la kusakata.
This is Destiny TV.
Tumerejea ndani ya sehemu ya pili ya kipindi chetu ndani ya Nyota ya Mwanamke, ikiwa ni siku ya Jumatano. Mpenzi mtazamaji, taswira ikabadilika kidogo, mwanaume boy child ameangaziwa kidogo, na moja kwa moja tuangazie ama tumjue kwanza mgeni wetu.
Okay, a very good evening to you. My name is Jackson Basi. I'm very pleased to be here.
J Basi.
J Basi, that's what I'm known as.
Welcome on board. Huwa nakuletea kipindi cha Get Inspired every day kutoka hapo jioni jioni, but now we want to focus on dressing code, and that's why we call you as our fashionist. Tuko pia na Miss Kemu na pia tuko na Susan as a model too, and that's why we want to focus on those issues kidogo kidogo, because many people do things without knowing. Unapata mtu anavaa dera anaenda interview. So I want us to start with you. Let us say men first in this program, because we rarely have you people.
Am I the first man to be here? I'm not sure.
Maybe. I don't know the dressing. Let us start the dressing with the body sizes.
Are you talking in terms of official platform or all types of platform?
All types.
Okay, if it's all types, I would like to start with official platforms. For every lady out there or any man who is watching, you need to understand the official colors are what. Official platform starts with the colors that are needed. For instance, official platform, for those who don't understand the fashion language, it's interviews, corporate works, or jobs, if that's the best way to put it.
Yeah. Yeah.
So getting straight to the official color, we have black, we have gray, we have navy blue. Those three are mainly, or it depends on the kind of blue. If the kind of blue I'm wearing, it doesn't work for interview. But if you're employed and you're comfortable, depending on the company you're working for, then you can wear it. Okay. Again, you've talked about body size.
Yeah.
Before I even go into body size, if you're dressing women, first thing first, a lady should consider most important when she's choosing what to wear is decency.
Sure.
You need to be very decent as a woman. Even us as men, there's something we look at. You might be trying to impress, showing what God has blessed you with. You entertain us, but it doesn't. To any man who knows what he wants, we don't take that serious. We don't take you serious. So you need to dress decently. Whatever you have is meant for me. If I'm yours, it's not for every. It's not, You should not expose it.
I should not expose.
And I think that's what this very generation have lost. They've lost a touch of a pride of a woman is keeping yourself intact.
Susan.
Well, he has said most of it, and maybe to add on, you need to really understand your body, your body shape, your body size, because a dress that can really look good on me because I have some curves cannot look good on someone who has no curves or who has bigger curves, or someone who has a belly fat, or any, you just need to understand your body, your body shape, your body size, your skin tone.
Sure.
Very important. You need to understand your skin tone. Like for me, if I'm to wear, like if I'm to choose a certain dress, maybe if I'm going for dinner, I need to look for a bright color, like something that I can't just do all black. That is why I had to put this to brighten up because I'm dark skinned. But if someone who is light needs to also go with very
Dim colors.
Dark.
dim colors.
Yeah.
Yeah, dark colors. Yeah.
Let's come to Abigail. You know, there are these women who have a big bust, they have the belly, but when it comes to this side, it's size 1. Ebu mwambie some of the clothes that maybe she can choose to appear better.
So first, I think it depends with the occasion. When you wake up in the morning, you're going for, say, I'm a student, you're going for a class.
Yeah.
You will dress to look like you are a student going for a class. Even if you have whatever your body looks like, you must dress for the occasion, for whatsoever you're going for. Then secondly, understanding, just as she has explained, you should understand your body. Because if you feel like, no, I don't want people to see me like, hey, I have a small butt or I have a bigger bust or something of the sort, then that is where you choose what to wear.
Yeah.
Because if I put on this, I will look good in this. And the third thing is how will people take it? You know, How you put on is like you're branding yourself, you're marketing yourself.
Mm-hmm.
So how do you want people to see you? Do you want them to see you like that girl who puts on short dresses, but she doesn't really look nice in them?
Mm-hmm.
Or do you just want to put on because everyone is dressing up, so you just want to dress up?
Or it is something emerging, clothes ama fashion.
Or because everyone is putting it on, you want to put on also.
Mm-hmm.
So it depends with how you want to brand yourself.
Mm-hmm.
So yeah.
Yeah, how you want to brand yourself. Jay, there are people who brand themselves as rainbow. They mix everything.
Very well. I think when it comes to fashion, I mean, because I'm very passionate about this area of life, and like she said, you must not dress to meet the standard.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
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 True.
Okay?
Mm-hmm.
Fashion has to do with you knowing your style. Everyone has their style.
Mm-hmm.
I am known for a particular kind of style.
Mm-hmm.
When you see Jebas, you should not be surprised, except I do otherwise. Okay?
Sure, sure.
When it comes to color, Susie mentioned something very seriously.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I think your complexion should mainly affect the kind of colors that you wear.
Mm-hmm. Yeah.
Okay, though there's some people that are very good in blending colors.
Mm-hmm.
Like me, I'm dark, or I don't know, I guess I'm average there, but I could color block and it looks good. But that doesn't mean if another dude puts green, black, and purple, it will look good.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm.
Okay,
Mm-hmm.
Mm-hmm.
like she said, if you choose one bright color, make sure you complement it
Mm-hmm.
Mm-hmm.
with a dull color.
Mm-hmm.
If you look at me tonight, I have put on a gray trouser, a blue blazer, and a white.
Mm-hmm. Yeah.
So the main reason why I put this on is because of the platform, and it's night.
Mm-hmm.
I'm trying to stay presentable, and of course I couldn't put on a white trouser or anything that will clash.
Mm-hmm. Mm-hmm.
There is color blocking and there is color clashing. So what you're insinuating is color clashing.
Mm-hmm.
Putting red with yellow doesn't go.
Mm-hmm.
Pink with white doesn't go.
Mm-hmm. Pink with white.
Pink mostly go with black.
Uh-huh. Like this.
Yeah, okay. Yeah, pink mostly goes with black because already it's a bright color.
Uh-huh.
Putting something else will just destroy everyone's attention.
Mm-hmm. Susie, let us advise these men. You know, there are men who don't know colors. Like you see someone is very good, especially these people who appear in public, and it's not their fault.
Mm-hmm.
But you find that they do, they start sijui khaki with official, with t-shirts, do what? Are there specific types of clothes that go with this, goes with this?
Yeah, yeah.
Mm-hmm.
Yeah, definitely they are, but maybe I'll ask Jebasi to do that for us, to kindly help me with that,
Of course, I can.
Please,
because yeah, the
Yeah,
please do.
men.
I understand. I'll gladly do that.
Mm-hmm.
When it comes to outfits, for example, we have different types of outfits.
Mm-hmm.
This is what people do not know.
Mm-hmm.
We have official, we have casual, we have smart casual.
Yeah. Mm-hmm.
There's casual and there's smart casual.
Mm-hmm.
We have street funk.
Mm-hmm.
I'll just keep it those 4 or 5.
Yeah.
When you're doing khaki, khaki should never have anything to do with a t-shirt.
Mm-hmm.
True.
Mm. Really?
Yeah.
Mm-hmm.
And our official trouser should not have anything to do with t-shirts as well.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But if khaki must do with t-shirts, let it be a t-shirt that has collar.
Mm-hmm.
It is called polo, not a round neck t-shirt.
Mm-hmm. Polo. Mm-hmm.
Okay.
Yeah.
And if, because the reason why that can be, khaki can be used as a smart casual, not casual.
Mm-hmm.
If you have a khaki trouser, depending on which color is it, that's why you find people go to work with khaki, a shirt, and official shoes.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
It complements where official trouser is not present.
Mm-hmm.
I mean, better.
Yeah.
So as a man out there, you need to understand what goes with what. Jean can really, really blend with t-shirts, with a sweater.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
That is now a little bit of street funk, depending on the kind of shoes you wear.
Mm-hmm.
Okay.
Mm-hmm.
And if you're keeping official trouser, please make sure you wear maybe a shirt.
Yeah. Mm-hmm.
Okay.
Mm-hmm.
If it's a short sleeve shirt, do not wear a tie on it, especially when you don't have a blazer on it.
That's very, very
You're tucking in.
Yeah.
important. That's very important, by the way.
Okay. Because I see some people and I'm wondering, how don't you have friends?
Yeah. Short sleeved in the tie. Looks, yeah.
I mean, don't you have me or something? So I think with that little combination, Yeah, but that's
But you know they don't know.
But yeah, yeah.
why we are here. That's why we are
Yeah.
It's
here.
Mm-hmm.
understandable.
And something I would like to say, since this is a woman empowerment platform, especially to ladies out there, they lack consistency
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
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 in dressing.
How?
Let me explain.
Mm-hmm.
Have you ever seen a situation where a man pushed so hard for you and later on, he's just there?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay.
Yeah.
Let's say the truth the way it is.
Uh-huh.
Mm-hmm.
Men, we are first before we come, except we are colleagues or except we are friends.
Mm-hmm.
There is always a first time, and something must attract you to a man.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And sometimes it's not even about your beauty.
Mm-hmm.
It is how presentable you are.
Sure.
If that is what attracted me, I have an idea in my head because I see you like someone I can present to anyone.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I'm proud of your style. I'm proud of your taste.
Mm-hmm. Sure.
So this happens when women lose interest in keeping that standard after they know.
Mm-hmm.
I'm in.
What if she wanted to impress you?
Now, if you want to impress, keep on impressing for the rest of your life. If you want to keep the person, okay.
Uh-huh.
And when a lot of men who knows fashion understand that it is not only about clothes. I heard you talking about hairstyle.
Mm-hmm.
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 And one thing I think for me and most of the men out there who knows this, they can concur to me, is how clean are your nails?
Mm-hmm. Yeah.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
True.
Okay. Not you. If you want to keep it natural, keep
Uh-huh.
Sure, sure.
it natural and neat all the time.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm-hmm.
If you're kind of person that, what do you do? Manicure?
Stick on. Oh, yeah.
Stick-ons or whatever.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
If it's peeling off, please remove it and put another one.
Yeah. Yeah.
Not, I'm seeing it's supposed to be a green and I'm seeing some white somewhere.
Immediately.
I mean, those small details are very important.
Yeah. Mm-hmm.
Very important. And invest in yourself
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Sure.
when it has to do with perfume.
Mm-hmm.
Smelling nice makes everyone happy. Let's keep it there.
Mm-hmm.
Mm.
Sure, let's keep it there. Susie, you have something.
Okay, he talks about something to do with losing lack of consistency.
Mm-hmm.
But when it comes to women, we have different kinds of dress codes.
Mm-hmm.
Yeah, we have someone can rock in a dera, someone can rock in just a very long t-shirt.
Sure. Mm-hmm.
So it's not really losing a touch of consistency, but it's because we have a variety.
Mm-hmm. Yeah. Exactly, Jay.
So you can't really be in the house. You know, most ladies really don't like wearing maybe bras in the house.
Mm-hmm.
That's the first thing you want to remove when you get to the house.
Mm-hmm.
So it's not really losing that consistency, but just
Mm-hmm.
The variety.
adjust.
I totally get you.
Mm-hmm.
Thank you for bringing that up. The consistency I'm insinuating here
Uh-huh.
Mm-hmm.
is not how you dress when you're going out all the time.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
You see, how I see you dress outside gives me an impression about you inside.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
My dear, even if it's a t-shirt you're wearing, let it be a t-shirt with style.
Mm-hmm.
Let it be a t-shirt
Mm.
Yeah, that's important.
that makes me feel good
Fancy.
Yeah, yeah.
about you.
Mm-hmm.
Not outside there you're looking, you're a classy woman.
Yeah.
When you come in, you're wearing, I don't know, some... I mean, it's all that put together.
Yeah.
Mm-hmm. I hope you are getting. Now that Susie has talked about brass, there are different types of brass.
Yeah.
Let's come to you, Abigail. Are there like inategemea which size, which types do you want, because they are lifters, sijui ziko nini, but you find mtu amevaa official shirt na amevaa bra ile ya lifter, so they are peeping, and it's an office, she doesn't know, maybe it is in church, or maybe some people like it when it is lifted.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Mwingine, the choice of bras, how are we supposed to do it?
Mm-hmm. I think first you choose according to what you're going to wear. For instance, what I'm putting on right now, because of my dress, I cannot put on the normal bras with the straps
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm-hmm.
Yeah.
because of how I will look. So first, what are you going to put on?
Mm-hmm.
Before you pick that bra, what are you going to put on?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Then secondly, you should understand yourself, because I cannot put on lifters if you already have a bigger bust. You will look funny.
Sure.
Yeah.
Mm-hmm.
And if you also have
Yeah, sure.
a small bust, and then you're putting on lifters and you're going to put on a long spaghetti top, you will
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
look funny. You're supposed to pick according to what you're going to wear.
Mm-hmm.
So before you pick that bra, first, what are you going to put on?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, I think it's important.
Susie, you know, Jay is just doing this with the specs.
And also very important. Yeah.
We are coming to you. Uh-huh.
So very important, it's To know your size, your bra size.
Mm-hmm. Mm-hmm. To know your bra size.
That's very important, so that you don't end up wearing an oversized bra or like a very small bra, so you're just so uncomfortable in a kubana.
Yeah, and then zinaonekana.
You know, sometimes, yeah, you find ladies imemfinya and then you're like, you need to really know, like understand your bra size
Mm-hmm.
Mm-hmm.
and also the size of your bust.
Yeah.
Very important, because if it's really big, then don't go for spongy
Mm-hmm.
Mm-hmm.
bras.
Yeah.
Mm-hmm.
You know, yeah.
Yeah.
And I think also,
Jay? Before we come to Jay, let's go.
I think also comfortability.
Yeah, exactly.
Mm-hmm.
Make sure you're comfortable. Like even if you feel like, hey, I want that one because it's this and this, make sure you're comfortable.
Mm-hmm.
It's important so that you're not sitting there and you feel like, no, you cannot start rectifying and doing what, yeah.
Yeah. We can't just be flexible.
Yeah.
Jay, are there bras or that you see a woman, or are there secrets that men look? You know, I've seen you have a lot.
Yes, well,
Uh-huh.
this is going to be weird, but I'll be comfortable about it.
Just say.
As a man, I'm not saying I've seen a lot of bra, but I believe that yeah, in shops, yeah, and I mean,
But maybe you see them in shops.
Okay, yeah.
but let's be real here.
Yeah.
When you're choosing, I would say underwears as women,
Mm-hmm. Yeah.
Mm-hmm.
I prefer, I know a lot of men likes this bright colors.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay, I'll not talk of sizes and how they go,
Mm-hmm.
Yeah.
okay, because you see, I'm
Yeah, it's okay. You
Of course.
flat,
are flat.
Yeah.
yeah, but I mean, when it comes to color, something maybe greenish,
Yeah.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
white is lovely, reddish is lovely, pink is lovely,
Mm-hmm. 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 Pink. Mm-hmm.
Oh, you love pink.
black maybe 1 out of 20.
Mm-hmm.
A woman shouldn't have a black.
Mm-hmm. Black bra.
Mm.
Mm-hmm.
But it works also. I know what Sue is trying to say, because you know, mostly
Yeah, yeah.
Mm-hmm.
the colors of bra does not really tell how clean you are, but it complements the kind of dresses you might wear.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm-hmm.
Because for instance, if you're having a dress like this, any dress that can expose your back as a lady, and you do not want to wear a green dress with a red bra being seen
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
behind.
Sure.
So those dim colors should be there to complement some dresses that you have.
Mm-hmm. Mm-hmm.
That's true.
That's the woman.
Yes.
But you know, there is this issue, or there is this thing that when you put on a white top
Mm. Mm.
Yes.
and then you put on a white bra, do you
Mm.
Mm-hmm.
know you are going to see the color of the bra?
Mm-hmm.
That's what I wanted to actually say.
Exactly. That is why you need a black one.
Yeah, and I think I had learned that before you came.
Yeah, because most ladies, we need to understand, like, when you're wearing, your bra should not be seen. The color of your bra should never and not be seen.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm.
Sure.
Mm-hmm.
So that is why most ladies will agree with me.
Mm-hmm.
Most ladies actually have at least one or two black bras
Yeah.
Mm-hmm.
for that particular dress that enyewe, you know, or that particular top.
Mm. Mm-hmm.
But I agree with him, having like bright colors bra, bright colored
Mm-hmm.
Mm-hmm.
bras are really nice. And also one thing Abby didn't mention, okay, she just mentioned one type of bra, the
Mm-hmm.
Mm-hmm.
strapless one. When you're wearing a dress that, like mine, I need a strapless bra.
Yes. Mm. Sure.
There are also dresses that are bareback.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
So you find you need like a bra that just has one string. Si ile
Mm-hmm.
Mm.
unakuja unafunga huku nyuma.
Unapata mtu iko hapa hivi.
Ziko nne, no, there are those bras that are just one string. That
Mm-hmm.
Mm-hmm.
is really nice. Or you find those that need strings, so it looks like it's also part of the dress.
Mm-hmm.
You know, such things.
Mm-hmm.
Or you find zingine unafungia hapa kando or hapa mbele so that you don't end up having things huko nyuma.
Exactly.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
And also the straps.
Mm-hmm.
They are clear straps, zile
Mm-hmm.
Mm-hmm.
colorless.
Colorless.
Yeah, if you really, you know, those who have like a big bust, you can't really wear strapless bra.
Mm-hmm.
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 Itaenda ikianguka, so you just get clear straps.
Mm.
Mm-hmm.
So you kuvaa red and you have yellow, you know.
Mm-hmm.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Maybe something I might add in terms of underwear, especially for men out there.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Please, I think one of the most cheapest thing when it comes to outfits or staying clean are your underwears as men.
Mm-hmm. But they am coming there, Jay. And how long should a man change it?
Okay.
Because
I will speak for myself how I live, and I know this is how should it be.
and how it should be. Mm-hmm.
Please, you don't have any business Repeating.
Mm.
Yes.
Your underwear.
Exactly.
This, when you say repeating, it's from your socks.
Make it clear.
Mm-hmm. Yeah.
Okay. From your socks to your vest.
Yes. Mm-hmm.
Okay.
Mm-hmm.
Why mention the fact that these are actually very affordable?
Mm-hmm.
A man should have nothing less than 15 or 10 pairs of underwear each.
Mm-hmm.
If it's a vest, it should have, if it's too little, 10.
15. How many do you have? Yes.
If it's, at least your socks should be like 20 there and about.
Yeah.
Because when you wear your socks once, you don't have any business with that socks again until it is washed.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sure.
Whether it's black, whether you find men going to buy socks and they're very particular, and even their boxers, they're particular about the colors, black, grayish, something that will not notice.
Mm-hmm. Mm-hmm. Will not be seen.
Wear white, challenge yourself.
Mm-hmm.
Okay, wear something bright, wear it once and wash it.
Mm-hmm.
It's not about just impressing people. It's also, it has a lot to do with your health as well, hygiene.
Mm-hmm. But for your hygiene. Mm-hmm. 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 To you.
Okay, I know more about ladies than men. So I also think ladies, you should not have less than 15 or less that
Mm-hmm. Mm-hmm.
Even
with panties or even more.
Mm-hmm.
It is very important because of first, when you wash your underwears, you will not want to put on immediately.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sure. Yeah.
So you have to have many so that you're comfortable.
Mm-hmm.
It is good for your hygiene and also for your health.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So that if, for instance, if it's a panty, if you wash it, or you must take it outside to dry.
Mm-hmm.
It is not just below the bed or I don't know where in your bathroom or washroom.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Make sure it is very dry and that it is exposed to air for enough time so that you're not predisposed to infections.
Mm-hmm. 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 What about the issue of bras? Because you see ladies, I don't think there's a lady who repeats a panty unless God forbid. But for bras, you find many people, they say, "Ah, si nilivaa jana." What about that?
Especially kani ya black, I think.
Eh, black.
You know.
Ndio maana Jay anasema tusinunue za black.
Okay.
Yes, let's get it.
So I think the same way you should not repeat because it is more of your hygiene. You know the way you carry yourself, you want to look like a lady.
Mm-hmm.
You know, being a lady, it is like you must be clean.
Yeah. Mm-hmm.
So if you're clean and you're repeating a bra, then are you really a lady?
Mm.
So start with that. I am a lady.
Mm-hmm.
Start by washing your bra. No repeating. So.
No repeating. No repeating, Susie.
Yeah, I agree with Abby.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay, at least we know we have helped you. Especially the issue of repeating those small, small things of the underwear, as Jay have said, especially men. Today our show is not only for women, but for men. At least have 15 pairs of the boxers, of those socks. Usikuwe unarudia and then you go to the office, people are just... But many people hide it with spray. Maybe Jay, you tell us.
Yeah, and yeah, let me set that clear, especially to men who loves wearing official. I mean, official, we have like white shirts.
Mm-hmm. Yeah.
When your shirt is dirty, it doesn't have to be seen as stains here.
Mm-hmm.
Your shirt is dirty on the collar.
Mm-hmm. Exactly.
Okay?
Mm-hmm.
When we talk about not repeating things, even shirts, anything that is in contact with your skin should not be repeated, because what makes it dirty is not that a guy drive roughly and pour waters on you on the way.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
It is when you sweat.
Mm-hmm.
Okay, it doesn't have to be seen, just for the sake of just being comfortable.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay, just make sure you change.
Mm-hmm.
Having a nice spray doesn't mean you're clean.
Sure.
You might not have you might not smell good, but when your clothes is neat, you feel fresh and comfortable.
Mm-hmm. Mm-hmm. You feel fresh. Sure. That is it. And there is someone who is making me laugh here. He's telling me, ambia Jay aache kufinyilia boy shout. Thank you very much for watching. Tupatane tena siku ya Jumatano ndani ya kipindi cha Nyota ya Mwanamke. At least we know tumekusaidia, na kama umekuwa umeguswa, jaribu kubadilisha kidogo for your health, for your hygiene, and thank you very much for tuning.